Carpet ya JP 2025 hapa tuzungumza naye kadhaa kuhusiana na reception ya leo. Inakuwaje my brother?
Unyama ni mwingi mzee wangu.
Poa sana.
Appreciate that, appreciate that.
Si ndio?
Yeah man.
Leo unaenda kama host au mgeni mwalikwa tu upande wa?
Mgeni mwalikwa tu mzee wangu.
Okay.
Yeah, mgeni mwalikwa, just come support JP 2025 na ku have fun.
Sawa sawa.
Yeah man.
Hapo mmeona mengi sana ambayo yalifanyika Nigeria. Wa Nigeria walijaribu kutuonesha kwamba wao ni Nigeria. Leo ni siku ya sisi Tanzania kuonesha kwamba of course ya Tanzania.
Yeah.
My brother Lil Ommy, sijajua tu ujio wako, lakini utakuwa umejipanga vipi kuhakikisha kwamba leo sasa bendera ya Tanzania inaenda kupepea humu ndani?
Yeah. Yaani unajua cha msingi ni kwamba wabongo wa Tanzania wamejipanga sana kwa ajili ya shughuli hii hapa, na kiukweli hata Nigeria hawajatu disappoint. Kwa hiyo yani leo kwa kifupi watu wakae karibu na mitandao ya kijamii. We gonna shut down the internet.
Si ndio?
You already know.
Unaipa grade ngapi harusi ya Jux na Priscilla in Africa?
Hii ni 10 over 10. Hii ni 10 over 10. Yani hii no doubt 10 over 10.
Si ndio?
Yeah man.
Uzuri wewe upo katika hii game muda mrefu sana, masuala ya ndoa muda mrefu Lil Ommy, na inawezekana uka inspiration kwa watu wengi kwenye hili swala. Masuala ya sherehe kama hivi ni memories kwenye ndoa. Wapo baadhi ya watu ambao wanahisi simuoane tu, kwa nini mnafanya na haya masherehe? Tunaomba kupata neno lako kuhusiana na sherehe hizi na umuhimu gani kwenye memories za masuala ya ndoa.
I think kwanza unajua hii ni moja kati ya kitu ambayo kwanza inawaweka watu karibu. Unafahamu Jux ameoa Nigeria. Kwa hiyo ingekuwa ni kama watu wameoana tu hapa. Kwa mfano akiwa amepata binti labda mchumba wa mkoa mwingine, si watu tunaona watu wanatoka wanaenda katika ule mkoa husika. Kwa hiyo hii ndo kama ambavyo imekuwa tu hivyo kwamba kapata Mnigeria, wameenda Nigeria na wao imebidi waje Tanzania kwa sababu mtu ambaye amemuoa binti yao yuko Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini pia tumeona impact kwenye mziki wa Jux, imemuongezea fan base Nigeria, Ghana, ngoma zake zinaenda chart namba 1 iTunes, YouTube trending number 1. Lakini pia ukiangalia hata impact ya fan base ya mashabiki imeongezeka kwa Jux, sio tu Nigeria, hata Ghana. Lakini tumeona ameshinda tuzo ya Headies kule, akaperform pia. Ni vitu ambavyo huwa tulikuwa tunatamani kuviona vinatokea na kuweza kupata nafasi kama zile. Kwa hiyo harusi imeleta impact kubwa sana.
Sawa sawa.
Yeah man.
Kimuziki pia naweza tukasema ni hatua nyingine kwa sababu
Yeah, it's a big step. It is a big step kiukweli, na tumeona mapokezi yake jinsi ambavyo yamefanyika kule Nigeria na impact ambayo inapatikana so far. Kwa hiyo ni unyama sana.
sawa sawa. Ni ukweli uko kwenye industry ni gumu kwenye kudumu masuala ya ndoa.
Yeah man. Sasa wewe unajua sio swala la industry, hiyo ni swala la nadhani la ni watu tu au mazingira au nini. Unajua mahusiano yapo katika kila industry, ziko za industry tofauti tofauti. Yani kuna baadhi ya watu ambao hawako hata katika entertainment industry lakini wako katika mahusiano vizuri tu, na kuna wengine hawako hata katika entertainment industry lakini kuna mambo yanayumba. Kwa hiyo hilo ni swala tu ambalo nadhani industry ya entertainment kwa sababu labda iko wazi, watu wanapata kuviona vitu vinapotokea, wakiachana leo watu wanajua, lakini kuna watu ambao labda hawako kwenye spotlight, kuna mambo yanakuwa hayaendi sawa, na kwa sababu hayaongelewi au hayaonekani ndio maana labda inaonekana kwenye entertainment huku mambo hayako sawa sana, lakini nadhani ni mazingira tu yanategemea, sio kwa sababu ya entertainment industry.
Sawa sawa. Ndio nimaliza na hili my brother, leo umeingia ndani ukaenjoy.
Au sio?
Ukiwa kama mwanahabari of course, watu kusikia neno la mwanahabari kwa huwaga wanalipokea kwamba amezungumza mwandishi wa habari. Naomba tuweke sawa hii kama mwanahabari, aidha unazo hizi taarifa au huna, lakini zimekuwa zikizungumziwa sana masuala mitandaoni. Ukiwa star lazima uzungumzie bwana. Jux sasa hivi amekuwa akizungumzia swala la ujauzito sana. And of course Nigeria, Tanzania wengi wamekuwa wengine zipo hazipo. Kwako Lil Ommy, ni kuna usahihi kumzungumzia star kwenye engo hizo?
Kumzungumzia kwenye engo hiyo ni sahihi kwa sababu unajua mashabiki wao chochote kile wakikiona, wakiona tu kitumbo kimeongezeka kidogo wata comment, wakiona rangi imebadilika watakuja na comment. Lakini nadhani wasemaji wakuu wa kuthibitisha hilo ni Jux na Priscilla. Jana tulikuwa tuna interview na Annie kwenye The Switch, tulimuuliza hilo swali lakini pia hakuconfirm. Kwa hiyo nadhani ni swala la muda, lakini mashabiki bana huwezi ukawapangia, na ukishakuwa star, ukishakuwa celebrity, tegemea chochote kile. Yani watu watakuongelea hivi, watu watakuongelea vile. Kwa hiyo unapokuwa mkubwa, unapokuwa star, hiyo ndio sasa inaitwa ukomavu. Yani inabidi uweze kustahimili mikiki yote inayokuja, au sio? You already know.
Hizi gharama sana leo hii.
Eh bana, unyama mzee wangu. So guys, let's celebrate JP 2025.
Shukrani sana my brother. Si ndio sasa?
Appreciate that.
Shukrani sana my brother.
Haina noma.